Nimefika hapa katika jengo la Karume. Kiukweli ukizungumzia ukuaji wa uchumi wa viwanda hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi kukiacha Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Niko katika banda lao hapa kama unavyoweza kutazama. Wao ndio walezi wa uwekezaji hapa nchini. Bila shaka nimekutana na mwenyeji wangu, atajitambulisha yeye ni nani na atatupitisha kwa kile ambacho amejiandaa kwa ajili ya maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Habari za wakati huu?
Nzuri sana. Kwa jina naitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda, lakini niko hapa kama meneja wa banda letu la maonyesho katika maonyesho haya ya DITF mwaka huu.
Mwaka huu kuna nini TIC?
TIC tumekuja na mambo mengi kidogo. Kwanza tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwamba sisi TIC ni kina nani na tunafanya nini. Tuko hapa vile vile kutoa hizo huduma ambazo tunazitoa tukiwa katika ofisi zetu zote zilizoko Dar es Salaam na kwenye kanda zetu zote.
Mnafanya nini? Maana naona mabango hapa, naona vitabu, naona makablasha hapa. Mnafanya nini TIC?
Yes, kama unavyofahamu Kituo cha Uwekezaji ni taasisi ya umma yenye majukumu makuu matatu. Kwanza, jukumu letu la kwanza ni kuhamasisha uwekezaji kwa maana ya promotion, lakini jukumu la pili baada ya kuhamasisha ni kuwahudumia hawa wawekezaji waliohamasika na kuamua kuwekeza, na jukumu kuu la tatu ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala yote ya uwekezaji hapa nchini. Sasa tuko hapa ili kuhamasisha uwekezaji kwa wale wote ambao wangetamani kuwekeza katika nchi hii. Tuko hapa kuambia waje TIC, fursa za uwekezaji ziko na uwekezaji Tanzania sasa umenoga. Tunawakaribisha sana waje kwenye hili banda waone haya mambo tuliyowaandalia.
Lakini hali ya uwekezaji ikoje baada ya serikali sasa iliyopo madarakani kusema kwamba milango iko wazi kwa wawekezaji wa ndani na wa nje?
Kwa kipindi cha hizi siku 100 za Mheshimiwa Rais wa awamu sita Mama Samia Suluhu Hassan, tunaweza kusema kwa kujisifia kabisa, sisi Kituo cha Uwekezaji tumeshuhudia mafuriko ya uwekezaji. Kwa kipindi hiki kifupi cha siku 100 tuna maombi ya watu ambao wangetamani kuwekeza katika nchi yetu kwenye sekta mbalimbali mengi kwa kipindi kifupi ukilinganisha na maombi ambayo tumepata hapo awali. Kwa hiyo tunasema tunajivunia kwamba watu wana mwitikio mkubwa wa kutaka kuwekeza hapa nchini kwetu.
Na makablasha haya yanatupa picha gani kwa anayetaka kuja sasa Sabasaba?
Yes. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na shughuli zetu za Kituo cha Uwekezaji, lakini vile vile tunatoa fursa zilizopo. Kwa hiyo Kituo cha Uwekezaji kwa mfano tumefanya hivi karibuni tumefanya utafiti ili kuweza kutambua mnyororo mzima wa thamani uliopo katika sekta au katika zao la korosho.
Naona korosho, naona korosho hapa.
Kwa hiyo tumetambua badala watu ukimwambia kuhusu korosho angewaza kwamba uwekezaji kwenye korosho ni kwa ajili ya kulima korosho na kubangua korosho, lakini utafiti tuliofanya tumetambua kuna fursa nyingi zaidi ya kulima na kubangua korosho. Kuna viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha mazao mbalimbali yanayotokana na korosho yakiwemo hadi kuna maziwa ya korosho. Lakini vile vile kuna zao jingine ambalo nalo tumelifanyia utafiti. Hili nalo ni zao la parachichi. Zao hili sasa hivi linajulikana kama Green Gold kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na mikoa ya Kaskazini. Zao hili lina soko kubwa sana na lenyewe tumelifanyia utafiti na kugundua kuna fursa nyingi katika zao ya kuzalisha zao lenyewe, kuli export zao lenyewe, lakini unaweza ukasindika na kupata bidhaa nyingine nyingi mbalimbali zinazoweza zikatokana na zao la parachichi. Hadi zao la parachichi lina mafuta ya kula ama mafuta yanaweza kutumika kwenye vipodozi. Yote taarifa kuhusiana na miradi hiyo na fursa hizo zinapatikana kwenye utafiti wetu uliofanyika hivi karibuni. Lakini vile vile tuna tafiti nyingine ambazo tumefanya kwenye sekta mbalimbali kama utakavyoona. Kuna eneo tunalo eneo la samaki. Tumefanya utafiti katika zao la samaki, mnyororo mzima, uwekezaji uliopo katika upande wa samaki, ufugaji wa samaki, uvuvi na usindikaji au uchakataji. Lakini kwenye mifugo tukizungumzia ng'ombe, mbuzi na kondoo, vile vile tumeainisha fursa mbalimbali zilizomo katika mnyororo mzima wa thamani wa mifugo. Na mwisho tumefanya vile utafiti kwenye eneo la michikichi ambapo napo tumebainisha fursa mbalimbali ambazo mtu anaweza akawekeza Katika upande wa zao la chikichi. Taarifa zote hizi zinapatikana hapa kwenye banda letu na miongozo ya jinsi ya kuiendea hizi fursa utaipata hapa hapa, na hata kama utatamani kuanza prosesi ya kuwekeza, basi unaweza kuanzia hapa hapa kwenye banda letu, hapa hapa kwenye viwanja vya Sabasaba mwaka huu.
Asante.